Naitwa Ahmed Juma Balo, ukipenda niite AJB, na mwenzetu wa lugha ishara ni Brian Muraru.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, karibu kwenye taarifa zetu jioni ya leo. Naam, tunaanza na taarifa kuhusiana na matukio ya Shakahola ambapo mhubiri tata Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International ataendelea kuzuiliwa kwa siku 30.
Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Shanzu Yusuf Shikanda amesema muda huo unawatosha polisi kufanya uchunguzi kamilifu kuhusiana na vifo vya Shakahola.
Mackenzie anakabiliwa na mashtaka ya mauaji na utoaji mafunzo potovu. Tazama.
Washukiwa 18 akiwemo mhubiri anayekumbwa na utata Paul Mackenzie walifikishwa mahakamani. Na walipofika kizimbani, hakimu mwandamizi Yusuf Shikanda alisoma uamuzi wake ambapo alikubali ombi la upande wa mashtaka la kuwazuilia washtakiwa kwa siku 30 badala ya siku 90 walikuwa wameomba.
The police are hereby allowed to hold the respondents in detention for a period not exceeding 30 days from the 3rd of May 2023. C. The respondents shall be detained at the various police stations as proposed by the state for the period aforesaid.
Hakimu alikataa ombi la kuachilia huru washtakiwa kwa dhamana kutokana na kile alitaja kuwa usalama wao binafsi. Na kufuatia madai ya kutoshughulikiwa vizuri, hakimu aliagiza kuwa watendewe haki. Matamshi yaliyokaririwa na wakili wa Mackenzie George Kariuki.
The respondents, while in custody, shall at all times be treated in a humane manner and with respect for their inherent human dignity. E. During the time of detention, the respondent shall be granted reasonable access to their advocates and family or any other person whose assistance will be necessary.
They feel that it has worsened because they complain. We are saying that they should not be mistreated. Let us have them being held in the right way. Just in the right way. We are not making any exaggerations. What we are saying is also to the best of the knowledge where they are being held.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.